Na washikaji zangu wa bodaboda, kaeni makini na huyu boy anaitwa Makonda. Ameita mashindano ya pikipiki na nataka nitoe kauli kwa Rais Samia. Anatakiwa mwajibishe RC wa Arusha Makonda. Ameita michezo ya pikipiki bila kuzingatia regulations za sports. Vijana zaidi ya watatu wanne wamefariki. Vijana wamevunjika wangapi? Vijana sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamefariki jana. Huyu tunatakiwa kumshughulikia, alipe hizi damu. Huwezi kuwa ni mkuu wa mkoa alafu unatangaza mashindano bodaboda. Kwanza hizi toyo sio pikipiki za mashindano ya pikipiki. Na vile vile unavyoita mashindano ya pikipiki kuna regulations za kuzingatia. Mheshimiwa Rais Samia, mwajibishe mkuu wako wa mkoa ama hii damu irudi kwa mtoto wako Abdul. Narudia tena, Mheshimiwa Rais Samia, jana kuna vijana wangapi? Weka kamera, wangapi wamekufa? Vijana wangapi wamekufa? Hawa vijana wameuawa kwa sababu wamepelekwa kwenye mashindano ya pikipiki kwa mbwembwe za kijinga. Alafu leo nimeona kwenye mtandao anasema Arusha sio mkoa wa siasa. Nataka nimwambie Makonda, utakutana mimi seblani kwako ama chumbani kwako nikimpa mke wako kadi ya Chadema. Huyu anataka kupima maji, na mimi safari hii sipiti boda, watapita wao. Anatoa kauli jana watu wamekufa kwa sababu yake. Na hawa wazazi wa hizo familia mimi nawatafuta kuanzia kesho, na ikiwa ni lazima taita maandamano ya kulaani haya mauaji yaliyofanywa jana. Watu wanakufa. Huyu mtu alitakiwa leo hawe jela na ashtakiwe kwa murder case kwa sababu amefanya uzembe, amesababisha watoto wa watu wamekufa. Alafu anatoka anafanya diversion ya kauli, anasema Arusha sio mkoa wa siasa. Duanzi wewe, sio mkoa wa siasa. Aliyekuleta hapa ni mwanasiasa. Uteuzi wako ni siasa, mshahara wako ni siasa. Siasa ni utawala.